Mtoto Mariana Eric Mlindima aliyewahi kumwandikia barua hayati Rais Magufuli kuwa alikuwa na ndoto za kuonana naye na kuongea naye hasa kwa yale mazuri aliyokuwa akiyafanya katika nchi ya Tanzania, lakini hakuweza kuonana naye. Kwa sasa mtoto huyu amekuja na jipya la kuandika barua nyingine kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mariana mwenye umri wa miaka 10 anayesoma darasa la 4 katika shule ya Olympio iliyopo Dar es Salaam anaonyesha kuwa na ndoto na hamu kubwa ya kuonana na viongozi wa nchi wa ngazi za juu na kufanya nao mazungumzo. Katika barua yake aliyomwandikia Rais Samia ni ya kumuomba yeye pamoja na serikali kuweka kipaumbele kuhusu swala la COVID-19. Amemuomba pia atazame janga lingine la ukatili wa kijinsia hasa kwa watoto wa kike na kuwachukulia hatua kali wale wote wanaofanya ukatili huo kwa watoto. Je, ndoto yake ya kukutana na Rais Samia mtoto huyu Mariana itatimia au atafanikiwa kujibiwa barua yake na Rais Samia? Ayo TV imefika nyumbani kwa mtoto huyu Tabata. Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA. Mimi ni Matias TZA.
Kwako Bibi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shikamoo. Awali ya yote nikupongeze kwa kazi kubwa ya kuongoza nchi yetu ya Tanzania na kutuletea mafanikio makubwa. Vijana wa sasa wana msemo wao, wanasema unaupiga mwingi. Bibi, kwa jina naitwa Mariana Eric Mlindima, nasoma darasa la 4 shule ya msingi Olympio. Bibi Samia, nilitamani kupata nafasi ya kukutana na wewe, lakini najua kuwa majukumu yako ni mengi. Kutokana na nafasi yako kuwa ni finyu, nimeona bora nikuandikie barua ili uisome, na baada ya kuisoma naomba uifanyie kazi. Bibi, ninachoomba kutoka kwako, hawa watu wasiishie tu kuvaa mabarakoa midomoni kuepuka na korona, wavae pia kwenye mawazo yao, watumie sanitizer kutakasa pia akili zao, na watumie maji tiririka kuosha matendo yao, ili ukatili wa kijinsia dhidi ya sisi watoto wa kike usiendelee kuwepo. Sina la zaidi, nikutakie majukumu mema, na nimefurahi kuona wewe umekuwa rais wa kwanza mwanamke nchini kwetu. Ni matumaini yangu kwako kuwa utasimamia usawa kwa watu wote. Ni mimi mjukuu wako Mariana. Kazi iendelee bibi.